Aliwaza usiku kucha. Hakupata hata lepe la usingizi. Starehe ya usingizi itoke wapi ikiwa vurumai na mahangaiko yale yalimwacha fukara? Mkata asiye na mbele wala nyuma. Aliwatupia jicho wanawe waliolala karibu naye. Ngwani hata hawana habari juu ya yale yaliyokumba eneo zima la Matango. Aidha, hawana habari juu ya baba yao. Hicho kilikuwa kitendawili ambacho yeye Mangwasha alihitaji kukitegua. Lakini hata akikitegua, salama itoke wapi? Mume huyo ambaye ni mfano tu wa wanaume wa mume kamwachia madhila yasiyopumika, kamwachia uchochole usio mfano wa mashaka yasiyomwisha. Lau kama angalijua aliko, angaliomba dua atokomee kabisa katika uso wa dunia. Haya, tambua mtindo katika kifungu hicho. Kuna maswali ya balagha. Kwa mfano, starehe ya usingizi itoke wapi ikiwa vurumai na mahangaiko yale yalimwacha fukara? Kuna mbinu tanakuzi, mbele wala nyuma. Katika sentensi ya tatu, mkata asiye na mbele wala nyuma. Pia kuna takriri, hawana habari juu ya yale yaliyowakumba. Na katika sentensi nyingine, hawana habari juu ya baba yao. Neno hawana limerudiwa. Pia tunapata taharuki. Hicho kilikuwa kitendawili ambacho yeye Mangwasha alihitaji kukitegua. Alikuwa akiwaza nini hatujui. Pia kuna taswira, tunapata taswira ya na picha kamili ya yale Mangwasha alikuwa akiwaza usiku huo. Usiku huo hatapati usingizi. Lakini dukuduku, lakini hata akikitegua. Neno lakini, baina ya lakini na lakini kuna mdokezo pale kwa kuonyesha kwamba ni kusita ili kuweza kufikiria, na lakini imerudiwa, hivyo ni takriri. Kuna fumbo, mmewe yuko wapi? Mmewe ni nani?